Bila shaka ndani ya Bunge la Maisha, 21 dakika zikiwa zimekatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Tayari mgeni wangu ameshafika ndani ya studio. Si mgeni ndani ya studio zetu hapa, tumekuwa naye mara kadhaa ndani ya studio zetu hapa. Tuko naye Seth Panyako ambaye ndo Secretary General SG wa Kenya National Union of Nurses ndani ya studio zetu kuweza kuzungumzia tu kuhusiana na mengi ambayo yanajiri hivi sasa katika sekta ya afya. Karibu sana SG ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Good to see you.
Thank you. Good to see you also after a long time.
All right. Okay. After a very long time, by the way. SG, nafikiri tutaanza tu. Mara ya mwisho tulipokuwa hapa tukizungumza, ulikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini ilikuwa mambo ya chama cha UDA na jinsi masaibu ambayo yalikuwa yanakumba katika chama cha UDA. Hivi sasa tunaangalia kutoka mara ya mwisho tulipozungumza hadi kufikia sasa, maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika taifa la Kenya.
Mambo katika taifa la Kenya kidogo yamekuwa magumu. Lakini mimi niliangalia nikachukua nafasi yangu vile niliona kwamba nichukue nafasi yangu na nikafanya vile nilifanya kulingana na uwezo ambao niliona nilikuwa nao wakati huo.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa unless mambo yapatilike, maisha bado ni magumu sana sana sana.
Okay.
Wananchi wanaumia sana. Na unaona vile hata nchi inaendeshwa. Hata ukiangalia kwa upande wa mbolea kumekuwa na shida kubwa tetezi. Watu wanaenda kule Gilgil, wanachukua mawe, wanaenda kuuzia wananchi. Hiyo inamaanisha kwamba serikali imeangalia mahali pabaya na hakuna mtu ambaye anajali wananchi wa Kenya.
Okay.
Mtu aende kule apakie mawe, aende auzie wananchi wakati wa upanzi wa mahindi kama huu. Inaweza kusemekana tu ni kwamba watu ndani ya serikali wanahusika kwa mambo ya kuwalaghai wananchi wa Kenya ambao ni wakulima.
Okay.
Kwa hivyo mambo yamekuwa magumu, ushuru umekuwa mkubwa, wafanyabiashara wanahangaishwa na waona si, mimi msimamo wangu bado ni ule ule tu kwa upande wa ujenzi wa nyumba, sijabadilika.
Okay.
Huo niliupinga na nitasiti kuupinga.
Okay.
Yeah.
Rais ashatia sahihi ya kwamba sasa itakuwa ni sheria sasa.
Hamna haja kwa sababu kama ametia sahihi na naona mahakama ni kama tayari walikuwa na mpango na serikali kwamba hawataangusha hiyo sheria, basi sisi tutazalia kumwachia Mungu kwa sababu kama uko na silaha za kufanya maamuzi na wewe ufanye maamuzi mabaya, itakuwa wewe mwenyewe utafika wakati ambapo itakuandama.
Okay.
Kwa mfano ukiangalia mambo ya nyumba, mimi niko na msimamo imara kabisa. Mimi nimeunga National Social Security Fund na nimeunga National Social Health Insurance Fund kwa sababu sisi kama viongozi ndio tunajua shida ambazo wananchi wanapitia kutafuta matibabu kule nyumbani.
Okay. All right.
Kila siku tunaulizwa pesa za hospitali. Kwa hivyo kama mpango huu utafaulu, itakuwa ni mzuri sana kwa taifa la Kenya, na isiwe kwamba imetengenezwa ili kuibia watu pesa.
All right.
Lakini mambo ya nyumba, kwa mfano wanasema kwamba juzi niliona rais alikuwa kule mwaka uliopita kule Trans Nzoia, Kitale, akasema kwamba wale ambao wamechukua nyumba ardhi ya serikali walipewa na rais aliaga dunia, alistaafu akaaga dunia Moi, watanyang'anywa hayo mashamba ili nyumba zijengwe pale, alafu kisha hizo nyumba zitauzwa.
Okay. Okay.
Mimi nauliza, ikiwa shamba unasema umenyang'anya mtu kwa sababu ni ya serikali, uje uchenge nyumba ukitumia fedha za serikali, maana hii tax tunachukuliwa inakuwa ni tax ya umma.
Okay.
Uchenge ukitumia pesa ya umma kwa shamba ya umma, kisha uuze. Wewe unauza namna gani shamba ya serikali kwa mwananchi binafsi?
Okay.
Kwa hivyo hiyo mambo ndio hayajazungumziwa na hayajatatuliwa. Hiyo ni njia moja ya kunyang'anya mashamba kwa serikali.
Okay.
Jambo lingine ni kwamba hizi nyumba zinapouzwa, pesa zinatengenezwa. Hizi pesa zinapotengenezwa na sisi tunaendelea kukatwa kwamba nyumba zinajengwa kwa muda gani? Kwa sababu pesa zitakapotengenezwa zimekuwa mingi nauzwa, it's supposed to be a revolving fund.
All right.
Huwezi kuendelea kuchukua pesa yetu tunajenga manyumba na hizo nyumba unauza, ukiuza hizi pesa unapeleka wapi? Yeah.
Okay. So mara ya mwisho mliongea naye ilikuwa lini by the way? Rafiki yako?
Sasa hiyo mambo siku hizi hatuzungumzi hayo maneno.
Oh, siku hizi hamzungumzi.
Siku hizi maneno hayo yalikamilika. Wajua sasa vile wameenda, vile wametia sahihi, imekuwa sheria. Hata ukizungumza unaona hii bunge yetu iko na shida kubwa sana. Na mimi niliwaambia hii bunge ni kama bunge haifikiri.
Okay.
Unaona watu wanapitisha sheria, hawajui wamepitisha nini. Poro wao wameambiwa tu Hii kitu muende mupitishe. They don't read, they don't reason, they don't represent the people.
Okay. Uh-huh. Okay. Okay.
Wanawakilisha wengi wao, nilisema hawakupita kura.
Mm.
Kwa hivyo wanawakilisha wale ambao waliwasaidia.
Walipita kura SG, si ndo maana wako bunge.
Kama wewe ulipita kura, yule alikupigia kura anataka umwakilishe, sio kwenda kuchukua amri kutoka kwa mtu mwingine.
Ehe. Mhm. Okay. Mhm.
Wewe kama ulichaguliwa na mwananchi na mwananchi amekutuma kule bunge, wewe unaenda kusema kwamba unataka kufanya, unapitisha sheria kwa sababu umeambiwa na rais, nenda mpitishe, hata hamsomi.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Juzi uliona walienda huko Mount Kenya kujaribu kutest maneno ya taxes kwa wakulima.
Mm. Mhm.
Uliona yale ilitokea.
Mhm.
Uliona naibu wa rais anasema hapana, kumbe hii kitu ilikuwa na makosa.
Okay.
Ilikuwa na makosa, wabunge mbona hawakuwa na hayo makosa? Wewe unasema mkulima una subsidize mbolea.
Uh-huh. Mm.
Alafu kisha baada ya wewe kupanda mahindi unasema you want to tax.
Mhm. Okay.
Sasa maana gani ya kusubsidize?
Okay.
Si ungewacha tu. Sasa unaona mambo kama hayo ndio tunasema bunge inataka kuwajibika, ijue kwamba inawakilisha wananchi wa taifa la Kenya.
Uh-huh. Mm. Okay.
Lakini sio kufika huko na wao wanaangalia tumbo zao tu. Hiyo ni makosa makubwa sana.
Mm. Okay. SG, doctors are on strike. What's going on? Nini ambacho kinaendelea by the way? Wanataka nini hawa madaktari?
Hao madaktari wanauliza mambo ambayo wamezungumzia kila saa, wanasema wanataka mambo ya internship.
Mhm.
Wale madaktari ambao wamemaliza shule, kuna mpango wa mwaka mmoja ambao wao huenda kufanya kazi chini ya uelekezi wale madaktari ambao walimaliza shule kitambo na wana ujuzi mwingi, ili wapate kuwa madaktari kamili, pia wauguzi na pia clinical officers.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Na hiyo ndio mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa mbeleni, lakini sasa niliona jana kumekuwa na mambo mengine mengi.
Mm. Mm.
Wameweka mambo ya CBA, kuna mambo ya utendaji kazi katika hospitali kwa ujumla, hata upungufu wa madaktari pia wameweka, na kwa hivyo hiyo ni mgomo wao.
Mhm. Okay. Mhm.
Wajua sasa mimi sio daktari, mimi ni muuguzi.
Mm.
Kwa hivyo mimi huangazia sana mambo ya wauguzi na sipendi kabisa kuchingisha mahali ambapo sihitajiki.
Mm. Okay. Okay.
Lakini kwangu ni kusema kwamba nataka serikali ikamilishe haya mambo ya mgomo wa madaktari, kwa sababu hawa wahudumu wa afya ambao wamepaki katika hospitali hawezi kuendesha shughuli za huduma za afya bila madaktari.
Okay.
Tutakuwa tunachitanganya.
Mhm.
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Okay. Baadhi ya masuala ambayo wanayazungumzia hapo SG, ikiwemo swala hilo la interns, na serikali imesema si ati tumekataa kuwalipa. The thing is there's no money. Treasury is broke.
I don't know when you say treasury is broke, kwa sababu vile mi najua serikali hii inatoa pesa kwa kila mtu, hata ule hajazaliwa anachukuliwa pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hivyo hakuna wakati mwingine ambapo Wakenya wametozwa ushuru wa hali ya juu kuliko wakati huu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi pia naambiwa mimi ndio ndani ya serikali kwa sababu mimi bado ni naibu mwenyekiti wa chama tawala.
Mm.
Lakini
Ulifurushwa. SG ulifurushwa.
mimi nilifurushwa nikaambia basi tu, wakati walisema nimefurushwa, nikaambia sitaondoka, mnitoe kufuatia na yale maagizo yako kwa katiba yetu.
Eh. Mm.
Kama nimekosea mahali muangalie ni wapi, mniite disciplinary, mniondoe.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kuondoka siondoki.
Okay.
Nataka kupigana nikiwa ndani ya chama, kwa sababu hatuwezi kubali kwamba chama kisiwe na mtu ambaye anasimama kwa upande wa wananchi.
Okay.
Na mimi niliamua kukaa kwa upande wa wananchi.
Mm. Mm-hmm.
Huwezi kutuambia serikali haina pesa.
Okay.
Unaona saa hizi mfumo wa kutoa mamilioni kwa harambee umerudi. Itawezekanaje mtu mmoja unaenda kwa harambee milioni 3, milioni 5, milioni 20, milioni 10, alafu unaambia Wakenya hakuna pesa katika taifa hili?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Huo ni kutuhadaa. Hiyo pesa unatoa wapi?
Mm.
Hata wewe kama ni mfanyabiashara, wewe unaweza toa pesa kwa biashara yako milioni 10 wakati mmoja na hiyo biashara bado inasimama?
Mm.
Haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunajua kuna pesa, pesa zinatumika vibaya, ni watu wachache wamechukua hizi pesa, zimekuwa ni zao, wanatumia vile wanavyotaka.
Mm-hmm.
Pesa ziko Kenya. Mtu asitudanganye, hakuna pesa.
Okay. 4.9 billion bado Treasury haijatoa hiyo pesa SG. So there's no money literally.
There is money. Money is in this country.
Okay.
We have enough money to run our affairs. Hii imefanyika tu wakati serikali imeingia kwa uongozi.
Mm.
Mbona wakati ule mwingine Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alituambia kwamba every day Kenya inapoteza bilioni 2 kwa ufisadi. Na mimi najua sasa ni bilioni karibu 6 kila siku, kwa sababu ni times 3 ile ilikuwa inafanyika wakati ule mwingine.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. All right.
Ukitaka kuona nimekueleza, angalia harambee leo.
Mm.
Watu wanaenda kwa harambee wanatoa mamilioni, mamilioni, zimetoka wapi?
Mm-hmm.
Where are they getting this money?
Mm.
We know their salaries.
Okay.
Kama ni salary ya nani tunajua. SRC imewekwa wazi mshahara ya kila mtu. Kwa hivyo kama wewe unaenda unatoa pesa za aina hiyo, swali ni kwamba hizo pesa zimetoka wapi?
Okay.
Shida haiko na CS Susan Nakhumicha.
No, wajua upande wa pesa, tuseme ukweli. Unajua saa zingine sisi wafanyakazi na Wakenya, mimi hupenda ukweli na ndio unaona watu wengi hawanipendi kwa sababu mimi napenda ukweli, lakini raia wananipenda kwa sababu mimi nasema ukweli.
Okay. Okay.
Wale wakora wachache wanipendi, shauri yao. Ukweli wa mambo ni kwamba shida iko kwa Treasury, sio kwa Ministry of Health, kwa sababu Ministry of Health iko na list.
Okay.
Kwa mfano imetokea shida nyingine, na mimi nitasema sisi wahudumu wa afya tulichengwa na serikali.
Okay.
Unaona Nakhumicha ameandikia SRC akauliza hii stipend ambao tunataka kulipa au wahudumu wa afya ni ngapi?
Okay.
Na zamani tulikuwa ukimaliza shule tunajua nurse anaingia job group K.
Okay.
Daktari alikuwa pia anaingia job group K, lakini walisongesha mbele.
Okay.
Sasa hao wanaingia nafikiri M.
Ambao wanafaa kupata kama pesa ngapi hivi SG?
Hiyo inakuwa kama 100,000 hapo na kitu.
Okay, around 100,000.
Around 100,000 kwa nurses.
Alright. Okay.
Na kwa madaktari ni kama 222.
Okay.
222,000 hapo.
Alright.
Hiyo ndio pesa walikuwa wanapata kwa internship.
Okay.
Lakini sasa wakati sisi tuliunda nasema ukweli watu wajue, sisi tulichengwa na serikali.
Okay.
Tuliunda kitu inaitwa internship policy.
Okay.
Na kwa hiyo internship policy tukasema tunaweka stipend.
Uh-huh. Okay.
Badala ya kusema madaktari wataingia job group M kwa internship na sisi wataingia K. Sasa huyu anaingia anakuta stipend kwa policy. Anasema stipend ni nini? Anaandikia SRC. SRC wanakaa wanaanza kupunguza hiyo pesa, wamepunguza sasa. Daktari badala ya kupata 200 anapewa 70.
Oh.
Muuguzi badala ya kupata 100,000 anapewa 35,000.
Uh-huh.
So unaona vitu vingine, sisi tuseme uongozi wetu unajua walikuwa na mpango ya kutoa hiyo payment.
Okay.
So nafikiri wakati policy ilikuwa inatengenezwa ilikuwa ni kwamba tukapikana tukasema to retain kwa mambo ya stipend. Sasa serikali haikufunguka ikasema stipend inamaanisha tutaamua sisi wenyewe. So saa hizi wamekuja wana implement hiyo policy na ndio wamesema hii ni stipend, hiyo sio salary.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio matatizo ambayo yapo, lakini ingefaa sana mtu akimaliza shule aende hiyo mwaka moja, apate license yake, atafute kazi.
Alright.
Kwa sababu hapo awali unajua ulikuwa unamaliza shule kama ni KMTC, university ziko zinafunzwa wauguzi mbeleni.
Okay.
Ukimaliza KMTC unaenda nyumbani, unaitwa kurudi MTC uchukue barua, umepostiwa kazi, kufanya kazi. Ilikuwa kwa madaktari na ilikuwa kwa wahudumu wa afya wote.
Okay.
Siku baadaye miaka ilipoendelea kwenda, serikali ikaanza kuyumbayumba wakati wa mstaafu mtukufu marehemu Moi. Ikafika mahali wakasema uchumi wa nchi umekuwa mbaya, sasa hawatakuwa wanaandika wahudumu wa afya wakitoka katika training.
Alright.
Walianza na wauguzi kwanza, wakaaja kuwaajiri pate miaka kama 5 6, madaktari wakafuatwa.
Uh-huh. Okay.
Kwa hivyo sasa ukimaliza shule unaenda kutafuta kazi, sio kama zamani. Na saa hizi kunao wale ambao wanamaliza shule kama wauguzi na madaktari wamekuwa wengi, si kama wakati ule wa zamani. But kitu muhimu ni kwamba mtu akimaliza shule ana haki ya kumaliza shule kabisa, apewe cheti yake, ahitimu, aende atafute kazi.
Okay.
Kwa mfano wauguzi wako na nafasi mingi za kazi duniani. Sasa ukimfungia hapa na hauna kazi, akimaliza akae mwaka 2 ajaenda internship, aye internship akimaliza tena humpatii kazi. Ukitaka aende kufanya kazi huko unaleta vikwazo.
Changamoto. Yeah.
Na mzazi amehangaika mpaka amejua mtoto wake amesoma, umaskini utaisha. Wajua kule kwetu mtu akienda shule wanafikiri umaskini unaisha.
Umaskini tunaumaliza. Very true, by the way.
Sasa anamaliza anarudi kukaa nyumbani, naangaliwa na mama pale, mama maskini anasema nimeuza ng'ombe yangu, nimefanya nini, nimeuza shamba, nimesomesha mtoto.
Very true.
Hata kumaliza shule peke yake serikali imekataa kumfanya amaliza shule. Kwa hivyo ni mambo ya huzuni. Na mimi nimeongea na wizara nikamwambia wamalize hayo mambo mara moja, hao watu waende shule, wamalize mambo ya internship.
Okay. Aha.
Yeah.
SHIF. SG.
Social Health Insurance Fund.
Social Health Insurance Fund.
Yes.
Kwa Mkenya wa kawaida tunajua nini kuhusiana na Social Health Insurance Fund?
Wajua kwa sasa hivi hakuna mtu yote anajua mambo ya National Social Health Insurance Fund.
Alright.
Kwa sababu mfumo huu haujaanza na kuna matatizo makubwa sana hivi sasa. Na mimi niliambia serikali yangu ambao mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu tulipigania serikali iundwe na uongozi ambao upo. Lakini ile shida tuko nayo ni kwamba wameingia katika serikali na wakakimbisha mambo mengine kwa haraka na kuumiza wananchi.
Okay.
Kwa mfano, National Health Insurance Fund ilikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Edu Afya.
Okay.
Ule mfumo wa wa kupea bima kwa watoto wa shule za upili mambo ya matibabu.
Alright.
Wakiwa wagonjwa wanatibiwa na serikali. Hii serikali ilipoingia ilitoa mfumo huo. Hakuna sasa bima kwa watoto wa shule za upili. Sasa mtoto anaumia shuleni kama mzazi hana pesa, mtoto anaumia, unasikia wengine wanakufa kule. Hawezi kutibiwa. Tukakuwa na mfumo wa Comprehensive Civil Servants Medical Scheme ambao ulikuwa chini ya NHIF. Mfumo huo pia umetolewa. Wahudumu wa umma ambao wanaenda kutibiwa kule India ama wapi hata hapa Kenya. Sasa inabidi wao wenyewe watafute pesa za kulipa hayo matibabu. Na ile hali mishahara ya hao civil servants ilichukuliwa kuunda huo mfumo. Na ukiangalia National Social Health Insurance Fund, vile mfumo wake umetengenezwa, umetengenezwa kunufaisha kampuni za kibinafsi, sio kunufaisha Wakenya. Na ndio nilikwambia The current one.
NHIF.
NHIF ile ya zamani Itanufaisha namna gani?
hainufaishi mwananchi wa kawaida.
Hata ukiangalia ile board vile imeundwa, wale wamekaa kwa hiyo board, they are all private fellows. Hakuna mtu kutoka kwa serikali ako kwa hiyo board. Angalia hata ule amechoka ama kwa juzi. Hiyo ni private people. Kwa hivyo hawa watu wanaingia pale kwa ajili ya kutengeneza pesa. Hawaingii pale kwa ajili ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Angalia kutoka
And the president doesn't know. SG.
Why will he not know? He is the one making those appointments. The buck stops with the president because he is the one making those appointments.
You're saying this because you're bitter, SG.
I am not bitter and I can never be bitter. For what purpose? Mimi nakueleza sijanyimwa chochote kwa serikali. I am only standing on the truth. Mimi ni mwakilishi wa wafanyakazi. Kazi yangu ni kutetea mfanyakazi. Juzi umeona Gachagua alisema wakulima wananyanyaswa. Sheria ambayo imepitishwa, rais amesign. Mbona watu wakusema Gachagua is bitter? Kwa sababu anatetea kura. Anajua hapa ndio mimi nitapata kura, ndio niendelee kuwa naibu wa rais wakati ule mwingine. Kwa hivyo anatetea kura yake. Na mimi natetea wale ambao wananilipa mshahara, ambao ni wauguzi. Kwa hivyo siwezi kubali wafinywe na serikali ati kwa sababu mimi nilihusika kuleta hiyo serikali. Hiyo serikali hainilishi, ni hao wauguzi ndio wananilisha.
So NHIF board unasema iko constituted na private people.
Private people
who are there to make money.
Yes, they are there to make money. What will you say? Tangu hiyo act iingie, NHIF is not functioning. Hiyo NSSI, National Social Health Insurance Fund, is not functioning. Na pesa inachukuliwa. So hiyo pesa inachukuliwa inaenda wapi? Pesa inachukuliwa, huduma haitolewi. Kwa hivyo sisi, nimesema kutoka mwanzo, mimi naunga huo mfumo kama utafanya kazi vile ilivyotarajiwa. Lakini kama utaifanya ikue, wazungu wanasema cash cow, mahali pa kutafuta pesa na kufanya private, basi sisi Kenya tutakuwa tumeisha. Tumekuwa na mzigo mkubwa kule mashinani. Ukienda kule mashinani, wananchi wanakuambia niko na mgonjwa hospitalini, NHIF imekataliwa, saidia. Haya, zamani ilikuwa hiyo NHIF hata kwa public institution kama umelazwa huko, inalipa kila kitu. Saa hizi imeanza kufanya kama private. Nimekuwa na mgonjwa Webuye, naambiwa hiyo kitu kama wanasema it can only pay kitanda kama private. Sasa hii itakuwa ni mambo gani tunafanya? Na zamani ikikuwa NHIF ilikuwa kama umelazwa kwa hospitali ya serikali inalipa kila kitu. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba National Social Insurance Fund ni mawazo mazuri. Tutaunga mkono. Lakini tunangoja roll out ya hii program.
Okay. Hii pesa ambayo unaizungumzia SG iko wapi exactly? Manake juzi tuliona baada ya mgomo ulipoanza, kuna baadhi ya patients ambao walienda private hospitals and they were turned away wakiambiwa kwamba we cannot accept your NHIF because serikali haijatulipa. Over 9 billion, I think.
That is why I have told you that pesa zinakatwa, huduma hazitolewi. Kwa sababu ukienda kule hospitali na unataka kutibiwa na unaambiwa hii kadi haifanyi kazi, na wewe ni mhudumu wewe ni mfanyakazi. Na kama mimi nilikuwa nakatwa 1700 na isipokuwa niko na medical cover. Lakini sasa nikiwa hospitali hiyo ina cover tu kitanda, then my medical cover inashughulikia mambo mengine. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni maskini, angalia ule mtu ambaye anafanya jua kali pale Korogocho, pale Gikomba, pale wapi, amelipa hiyo 500 yake na anatarajia kwamba hiyo 500 itampa hiyo huduma. Uende kwa hospitali ambayo umechaguliwa uambiwe hii Kadi haiwezi fanya kazi hapa kwa sababu serikali NHIF hajatupatia pesa. Utasikia namna gani? Na huna njia nyingine yoyote na umeamini. Ndio nataka serikali ifanye institutions ambazo ni za serikali ziaminike na wananchi wa Kenya. Ili mwananchi wa Kenya akiweka pesa mahali pake, anajua wakati wa hizo pesa kumsaidia zitakuweko na zimsaidie. Hiyo ndio trust ambayo tunataka tuwe nayo kwa serikali yoyote.
Alright.
Yeah.
SG, kile ambacho serikali inajaribu kusema ni kwamba hatujakataa. Doctors wako na haki ya kudai kile ambacho wanadai. But for now the government is broke. Treasury does not have that money. So humanity kwa upande mwingine, SG, na pia wako na right yao. How do we balance the two?
Unajua mambo ya migomo katika sekta ya afya, kwa mfano sisi wauguzi, inasimamiwa na mipango mingi ya kisheria.
Alright.
Kwa sasa tuko na kitu inaitwa Industrial Charter ambayo imetengenezwa International Council of Nurses, ambayo inatupa mwelekeo tukiwa katika strike.
Alright.
Mgomo haustahili kuumiza wananchi.
Lakini unawaumiza wananchi.
Mgomo ndio hiyo nakwambia.
Alright.
Mgomo unastahili kuwa ni kwamba tunaifahamisha serikali kwamba hatujafurahia, tunataka tusaidiwe.
Okay.
Ubaya ule tuko nayo katika nchi za Kiafrika na hapa Kenya, maana Afrika Kusini wanachukua migomo kwa njia ya uzito kabisa, si kama hapa Kenya.
Okay.
But nchi nyingi za Afrika bado wana ile tabia ya ukoloni. Hawawezi kuchukulia, hata unapewa ilani siku 21, 14, siku 7, hakuna kitu itafanyika. Watangoja mgomo ni kesho, wanaita wewe mkutano leo. Alafu katika hiyo mkutano hawaleti kitu yoyote ya kutuambia wanafanya nini. Rais mwenyewe amesema nchi imekuwa dhabiti. Madeni amesema amedhibiti madeni, lakini sikubaliani na hiyo. Madeni yanazidi kwenda juu. Lakini amesema amedhibiti nchi, uchumi umekuwa imara. Kama uchumi umekuwa imara, huwezi kusema kwa mkono ya kushoto uchumi iko imara na mkono wa kulia unasema hakuna pesa.
Okay.
The country is broke. How can you be broke when you are financially, economically stable? It can't happen.
Okay.
Unless the advisors of the president don't know what they are telling him.
All right.
Yeah.
So you don't believe that the country is broke?
The country is not broke. We would have been broke during the time of Uhuru Kenyatta. We never went broke. Why should we be broke? Look at the amount of money that is being collected from Kenyans today. It has never happened like that before. So wewe unaweza kutuambia hakuna pesa na wewe unachukua pesa kila siku, mabilioni una collect. Wewe unatuambia hakuna pesa. Hii pesa inaenda wapi? You are collecting this money and taking it where?
Tulifanya makosa kudevolve the health function, SG?
Wajua mimi nilikuwa critic mkubwa wa upande wa devolution. Devolution si kitu mbaya. Lakini uongozi ndio mbaya.
Okay.
Vile hii devolution ilifanyika ni kwamba the function went, but the resources did not follow. Kwa sababu ukiangalia Abuja Declaration of 2000, walisema kila nchi mwanachama wa African Union aweke asilimia 15 ya bajeti ya kitaifa kwa afya.
All right.
Kenya wakati tumeweka serikali za ugatuzi, tumeweka asilimia 15 ya bajeti ya kitaifa kwenda kwa county government. Alafu tumewapatia nini? Afya. Inamaanisha serikali za ugatuzi zikitaka kufanya afya kulingana na Abuja Declaration, hiyo 15% ambao wanapewa yote iende kwa afya.
Okay.
Hiyo ndio inamaanisha. Kwa hivyo hawana rasilimali za kutosha kudhibiti afya katika serikali za counties. Na pia tulisema, kumbuka tulienda mgomo wakati 2013 ndio Januari wakapeleka hiyo health sector kwa county government. Tukisema serikali za gatuzi haziko tayari kupokea afya.
Okay.
Wakasema hapana, leta, leta ikuje yote. Then rais akasema chukueni mwende basi. They devolved without any structures in place, no systems, no nothing.
Okay.
Na hizo vitu zimekuja 10 years down the line, wanasema teething. You cannot be teething 10 years down the line. It can't happen.
Okay.
Meno inakuwa miaka 10. Haiwezekani. Kwa hivyo tuko na challenges kubwa. Lakini kwa nini nimesema ugatuzi si mbaya? Ukiangalia idadi kama ya wauguzi ambayo ilikuwepo wakati tulikuwa na serikali ya kitaifa, tulikuwa na wauguzi 8,000 wameajiriwa kwa serikali ya kitaifa, na tulikuwa na wengine kama 8,000 ambao walikuwa kwa contracts. Na kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa wauguzi katika taifa la Kenya. Serikali iliajiri wauguzi 300 wakati wa mwisho, alafu devolution ifanyike.
Mm. Mhm. Mm.
Serikali baada ya devolution, serikali moja tu kama ya Machakos iliandika wauguzi 800.
Mhm.
Ilipata wauguzi 400, na wakati huyu governor wa Machakos anaondoka, aliondoka na amewacha wauguzi 1300.
Mm. Mm.
Na serikali zingine za kaunti zimejaribu kuwaajiri wahudumu wengine wa afya.
Mhm.
Kama nasema upande wa nurses, kwa sababu mimi naongea mambo ya nurses.
Okay.
Kutoka idadi ya about 16,000 in public sector, tuko na about 31,000 nurses.
Mm. Mhm.
Namba imedouble.
Mm. Okay.
Na pia nafurahi nilipokuwa rais alituagiza ataandika wahudumu wa afya 20,000 wakati akishika utawala.
Mhm. Okay.
Na niko na habari, ninajua wanaajiri wauguzi 9,000 wakati wote kuanzia sasa, clinical officers 6,000, hao wengine ni madaktari na wengine.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo wauguzi na clinical officers tutakuwa 15,000.
Mhm.
Alafu hao 5,000 madaktari na wengine.
Okay.
Mimi ninasema kwamba resources zifuate kwa county government ili tushughulikie na mambo hayo.
Mhm. Uh-huh. All right.
Kitu kubwa mnasumbua kwa serikali za kaunti ni human resource.
Okay.
Hiyo ndio tatizo kubwa kabisa. Lakini ukiangalia hata muundo msingi, kama hospitali zimeongezeka, dispensaries zimeongezeka, lakini unachenga chengo unaweka pale, unaweka vitu ndani, hakuna wahudumu wa afya wa kufanya hiyo kazi.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona hiyo managed medical equipment scheme, kuna hospitali mpaka leo kaunti zingine hazijawahi tumia hizo vitu, maana zilipelekwa kwa hospitali hata haina stima, hata haina maji, hata hakuna daktari hata moja.
Mm.
Kwa hivyo hiyo capacity building ikawa kwamba ilifanywa bila kufikiria vizuri. Ndio unaona watu wanatumia the push effect kwamba tunalazimisha vitu kutoka Nairobi vikienda chini.
Mm. Okay. Mhm.
Lakini kwangu mimi nimeona kwamba ukatuzi uliongeza idadi ya wahudumu wa afya kwa hospitali zetu na imepanua zahanati za matibabu.
Mhm. Mhm.
Lakini shida ambayo tuko nayo kubwa ni management of the human resource.
Okay.
Kwa mfano kwenda kusoma zaidi imekuwa ni shida.
All right.
Wajua kama kawaida madaktari wetu ndio wanatakana wasome zaidi na kuongeza ujuzi kabisa ndio wasaidie wa Kenya.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Lakini sasa kaunti inasema sisi hatuna haja, si hata daktari mwenye amesoma degree moja anapasua mama anatoa mtoto. Sasa huyu anaenda kufanya masters ya nini?
Mm. Okay.
Hatutaki hiyo. You know those kind of thinking, they don't understand the reason why we need higher learning, we need high specialization.
Yeah. Very sad. All right.
Wakenya wengi wanakufa kwa magonjwa ambao yangetibiwa kwa sababu hatuna watu ambao wamespecialize kwa hiyo magonjwa.
Okay. All right.
Kwa hivyo ukatuzi challenge yake ni human resource peke yake.
Okay.
Yeah.
Nairobi Governor Johnson Sakaja amewaambia doctors ya kwamba kama mtaki kazi semeni tu, na mkicheza tutawafuta kazi.
Sasa hiyo ni vitisho. Hizo si ni vitisho, kwa sababu unaulizaje mtu, utasemaje kama hamtaki kazi na tayari mtu wako mgomo?
He's the employer. Rudini kazini basi.
Warudi kazi na kulikuwa kitu iliwatoa nje, there was a reason why they went out.
Okay.
Na hizo reasons lazima zikuwe addressed. Wakuwe satisfied kwamba haya matatizo yalitupeleka kwa mgomo yameangaziwa na yameshughulikiwa.
Mhm.
Ndio unaona sisi kama wauguzi hatuwezi shiriki mgomo kama sisi wenyewe hatujapanga vizuri tukajua ni nini tunataka kwa hii mgomo na matokeo yake yatakuwa nini.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa sababu kabla uanze mgomo lazima ukae na viongozi, mjadiliane, muangalie the pros and the cons ndio muamue.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Uh-huh.
Na pia sisi pia tuko na interest zetu.
Okay.
Wajua kwa miaka 10 hatujakuwa na CBA. Sasa serikali ilitaka,
Sasa unasema nini SG? Pia nyinyi mnaenda mgomoni?
hapana, hatuendi mgomo.
Eh.
Na kueleza interest zetu, kwa miaka 10 hatujakuwa na CBA, lakini kwa hii serikali tulikuwa tuna sign CBA yetu last week na mgomo ikaanza.
Okay. Eh. Uh-huh. Eh.
Kwa hivyo sisi tunaona matakwa yetu kama wauguzi yanajaribu kuangaliwa.
Mhm. Okay.
Kama tutaweka CBA sisi tunafurahi.
Uh-huh.
Kwa hiyo sasa hatuwezi kuanza kupigana na serikali ambayo inatupa CBA na serikali ingine ilikuweko for 10 years haikutupatia.
Mm.
Kwa hivyo tukasema hapana, wacha sisi tupate CBA yetu.
Mhm. Kwa hivyo serikali ya rafiki yako imejaribu SG.
Unajua, ukiwa na mambo mabaya kuliko mazuri, haya mabaya yanafunika uzuri.
Eh. Eh. Eh.
Lakini sisemi kwamba serikali haijafanya mambo yote vizuri.
Okay.
Kuna mambo ambayo serikali imefanya vizuri, kwa sababu hata ukiwa na mtoto huwezi kusema mtoto wako ni mtundu throughout, wewe utakuwa kuna shida.
Uh-huh. Eh. Mm. Mm.
Lazima uone kitu kizuri ambacho serikali imetekeleza.
Mhm.
Kwa upande wa usalama, mimi nitakwambia usalama wa wananchi wa Kenya, serikali hii imejaribu, kwa sababu unakumbuka wakati wa second term ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tulikuwa tunaokota mwili za watu River Yala kila siku.
Mm. Okay. Mm. Mm. Uhuru Kenyatta. Very true. Eh.
Hii serikali Imesimamisha mambo ya kuua Wakenya kiholela holela. Hiyo nawapa tiki. Mimi naangalia. Kwa hivyo usalama Mkenya unaweza kuamka ukijua kwamba mtoto wangu ameenda safari atarudi, hata nyongwa na wakora.
Okay.
Ingawa mambo inafanyika kidogo kidogo huku, lakini si kama wakati huo. Hapo tumeimprove. Ile kwa upande wa security, ile kitu mimi naambia rais anipe hii ministry ya interior tu for one week. Mimi mambo ya bandits nitamaliza in one week. Mimi siwezi kuwa baba nyumbani na mtu anakuja kushambulia watoto yangu kila siku anaua, na mimi napombelezana naye. Mimi nitanyorosha hiyo watu mpaka nimalize one week. There will be no banditry in Kenya. It cannot happen.
All right.
If that, hiyo ndio kitu ambayo inaumiza, na hiyo sio general security in the country. Banditry imekuwa kwa muda mrefu. Kama wamedhibiti Al-Shabaab, kwani banditry ni nini?
Inawezekana hiyo pia.
Inawezekana.
Okay. Anasema hapa kupitia katika upande wa jumbe fupi, yani nitakuwa naangalia baadhi ya hayo maswali ambayo yameulizwa. SG, CS Susan Nakhumicha anasema kwamba there are cartels in the Ministry of Health. Are you part of the cartels, SG?
Wakumbuka wakati mmoja kuna msichana mmoja lakini alifariki. Alikuwa investigative journalist kwa mambo ya health. Wakati ulikuwa na jamaa alikuwa Muranguru akiwa PS kule health. Na alitoa taarifa kwa zile pesa zilikuwa zimeibiwa, za malaria, za vaccination, za Linda Mama, mabilions ya pesa.
Okay.
Na wakumbuka wakati huo mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele. Huo msichana akakuwa threatened kwamba atamalizwa. Na mimi nilienda kwa television nikaita nyinyi mkakuja. Nikasema wakuzo hiyo msichana, tutaenda ainue hiyo NHIF, tutainua hiyo Afya House, hiyo Mafia House tutainua na mikono yetu mpaka tuiweke chini.
All right.
They cannot threaten our journalists who are trying to tell the public that your money is being stolen. So mimi nimekuwa mstari wa mbele kupigana na macartels. Nakubaliana na Nakhumicha, kumekuwa na macartels wakubwa, hata wewe unajua. Angalia, angalia, angalia hii inaitwa nini hii kitu ya kuleta madawa hii KEMSA. Angalia vile wamekula. Kila mtu akiingia ni kukula tu, ni kukula tu.
Who are these cartels, SG?
These are government fellows.
No.
Oh no, these are government fellows, and I'm telling you without fear of contradiction.
That is an allegation, SG. It's an allegation, SG.
Let me ask you a question.
Yes, please.
Mimi nilisema kwamba hakuna mtu yeyote atakuwa prosecuted kwa Ministry of Health kwa sababu ya ufisadi.
Okay.
Na nikasema it's a royal theft. Uliwahi kusikia nimeitwa? Umewahi kusikia nimeshikwa? Umewahi kusikia imekanushwa? Is there any person in health sector tangu ukifanya ufisadi, police number 1, health number 2, wewe umewahi kuona anybody who has been prosecuted in health sector kwa kuiba madawa? Umewahi kuona amefungwa jela? Haiwezekani. You can't prosecute yourself. Angalia, walienda wakaleta macontainers Mombasa, wananunua container moja bilioni 1, na the price of that container was 14 million. They brought, they have never worked, na wamekula pesa.
Unasema hivi SG kwa sababu hukupata nafasi ya kukula.
Kukula nini?
Si part of that money.
I'm not government.
You don't need to be government for you to eat.
I don't do procurement.
You are a whole SG for Kenya National Union of Nurses.
I don't do procurement. Sisi, trade union is an alternative government. And you know now, a opposition has died. So I'm asking Francis to immediately take over the position of the official alternative government. So that tuweke serikali kwa kuiangalia, kwa sababu kama opposition imekufa na trade union imekufa, wananchi hawana mtu wa kuwatetea. Trade unions are alternative government.
Okay.
And the function of the alternative government is to ensure the government does the correct thing.
All right.
Lakini sasa sisi wote tuko alternative government na sisi wote ni wafisadi, serikali ni fisadi, mwananchi ataenda wapi?
Okay.
Mimi sijawahi kula kitu ya mtu. Na kama nimekula, mtu huyo aulize.
Hujawahi kabisa.
Mimi siwezi kuiba dawa. Let me tell you. Mimi wauguzi wananilinda vizuri sana. This is a lucrative position. And I'm proud of this position.
They are paying you good money.
Good money, I'm paid well. I'm one of the well-paid people in this country. So I cannot play with the people who have employed me, and they are paying me so well. They are paying me to speak.
Na utalipa pia housing levy.
I am paying.
You will pay.
How will I not pay?
And you will buy a house.
Which house? Mimi niko na nyumba nyumbani nimejenga.
Si tutaje hii si affordable housing utapata moja SG.
Nitanunua hii ya Great Wall, it's cheaper than that, this one of yours. Yeah, hii ya Great Wall ni cheaper than hii yenu. Na shamba ni ya serikali, pesa ni ya wananchi. Shamba ni ya wananchi, lakini bei ya nyumba ni kubwa kuliko ya Great Wall. Sasa unatuambia namna gani?
Tunaenda Haiti by the way.
Haiti, wajua mimi wacha nikwambie kitu moja. Siasa ni kitu mbaya na ni mzuri. Lakini kuna siasa ingine haifai.
Okay.
Ungekuwa mwana Haiti, ungejua kile kinaendelea huko.
All right.
Kama kuna, unajua wa Kenya, sometimes tuko na privilege ambazo Mungu ametupa na hatujui. We have never experienced even what Uganda experienced.
Okay.
Kwa hivyo hatuwezi elewa ule mtoto wa miaka 3 analia mama yake ameuawa na huyo gaidi. Mimi naunga mkono kabisa na miguu na kila kitu. Kama Kenya Police wako na uwezo wa kuleta amani katika nchi hiyo, ili hao watoto wanalia mama zao wameuawa, baba zao wameuawa, wawe na uhuru wa kuishi, to heal the wounds, so that Haiti wakuwe na hata kuishi kama sisi.
Okay.
Mimi nitawaambia waende kama wako na huo uwezo wa kufanya hiyo kazi, kusaidia hiyo wana Haiti, kwa sababu hii ni international effort.
Okay. Okay.
It's international responsibility. Hata sisi wakati tulipigwa hapa na wakora, international community ilikuja ikatusaidia. So kwa nini sisi hatutaki kwenda tulienda Somalia? Kenya ndio ilimefanya Somalia iwe vile ilivyo.
Very true. Very true.
Naamini Kenya has got one of the best trained security forces, both the army and the police.
Okay.
Kwa hivyo mimi nataka watoto wa Haiti waamuke siku moja na waimbe hosana hosana, tuko huru katika nchi yetu. Kwa hivyo nitaunga mkono hata kama ni jeshi ipelekwe huko.
Okay. Tukimalizia malizia hapa, SG, naona zimesalia kama dakika 3 tu hivi, na umesema kwamba nyinyi kama wauguzi hamwendi mgomo. At least CBA yenu imeangaziwa na serikali ya Dr.
Hatuendi mgomo.
William Ruto.
Kabisa. Mimi nasema hatuwezi enda, narudia, hatuendi mgomo kwa sababu mambo yetu yanaangaziwa na serikali. Sasa wewe umeleta ng'ombe, umeweka pale, unataka kukamua. Badala ya kuanza kukamua unaleta fimbo unaanza kuchapa. Hiyo ng'ombe itatoa maziwa?
Haiwezi toa maziwa.
Sasa sisi tunakamua saa hii, lazima tukue watulivu. Hiyo kitu isaidiwe kwanza.
Okay.
Hatuwezi pigana saa hii. No way, we are not going.
Mtakuwa wapole.
Tutakuwa wapole.
Lakini si ndio wewe unaongea hapa, I mean, SG.
Hii sio vita, hii ni ukweli wa mambo. I have told you the good things that the government has done.
Okay.
But I will not bend my decision on the things I think it has not rightly done.
Okay.
I will continue that. Mambo ya housing levy nitapinga mpaka siku ile itatoka.
The same government that you supported.
No problem. Kwani serikali kulikuwa na KANU? KANU ilikuwanga chama moja hapa Kenya, si ilikuwa na opposition? Sasa sasa unajua vile opposition imekufa, tuko na chama moja inaitwa UDA na Kenya Kwanza. Sasa ndani ya UDA lazima tuwe na opposition na ni mimi.
Okay. Wewe ndio opposition ndani ya UDA.
Mimi ndio opposition ndani ya UDA.
Bado uko UDA?
Na sitoki.
Bado uko UDA?
Chama ni yangu, serikali ni yangu, mimi natoka nikienda wapi?
Bado uko UDA?
They must accept divergent views and opinion from party members.
No. You're still in UDA?
I'm not going anywhere.
SG.
Yes.
Bado uko UDA?
Siendi mahali.
How's your good friend Cleophas Malala?
Nimekaa ngangari.
How's your good friend Cleo Malala?
Ule tutangoa.
Ha? Ati unasema nini?
Ule tutangoa.
Mtamng'oa mumpeleke wapi?
Ule anafanya chama kama mali yake binafsi.
Is the SG.
Anafanya chama imekuwa mali yake binafsi.
Hapana.
Oh, my friend, ameua NEC. Where I sit, I've never attended any NEC meeting in the last 2 years.
Because ulifurushwa
No, NEC does not meet. Nifurushiwa na nani? Hana uwezo wa kunifurusha mimi.
na wenye chama.
Chama ni mimi mwenye chama.
See, the president called you and told you, unasema nini?
But later I said I'm not going anywhere. Sija resign.
The owner of the party told you to go.
Hata ile mkutano ilikuwa Bomas. Nilienda.
Ulienda na ukakaa.
Yes. Why not?
Hawakukufukuza.
Tena rais alinimention mimi mara 5. Akasema mimi na huyu Panyako tuko interim. Tunataka sasa mtuchakue. Alikuwa anasema mtu amefukuzwa. Mimi niko ndani ya chama na siendi.
Hapana. Chama iko na wenyewe SG.
Sisi ndio wenye chama.
Naona hapa ndugu yangu Mike Nyagoka. Mike, unasemaje?
Unajua Panyako katika uandishi wa habari, wakati Panyako ataondoka kwa hicho kiti chake, tutasumbuka sana. Sababu tumezoea katibu mkuu Seth Panyako. Una mpango sasa sijui kwa nini iko hivyo, lakini
Yeye pia amekataa kuondoka. Mnafanyaga election kweli SG?
Election inafanywa.
naam.
Na wewe ndio unachaguliwa?
Si ndio?
You've served, umeserve sana pia SG.
Unajua sababu wapi? Mimi nilianzisha hii chama, my friend. Na sijazeeka na sijafika retirement age.
Umeserve sana SG. Pisha wengine.
Waende wapi? This is a career.
Hii ni career bwana. Wewe unataka niende nani anasomesha watoto yangu? Na mimi nilianza chama. No one will employ me in this country.
SG, asante sana kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Seth Panyako, Secretary General wa Kenya National Union of Nurses. Mike, una swali kwa SG?
Nilikuwa nataka kujua msimamo wake kuhusu safari ya baba AU.
Mimi ningeunga mkono kabisa sababu Baba Raila Amolo Odinga amepigania taifa hili kwa muda mrefu. Na kama atapewa nafasi ya kuwa mtu kama rais wa Jamhuri ya Afrika, basi mimi nitafurahia sana.
Okay.
Lakini sasa akiondoka, ajue mimi niko tayari kuvaa hizo viatu zake. Wacha kina Joho na Oparanya wanacheza, nitahama nitaingia huko.
Kwani utazipaka rangi? Sababu viatu zake ni orange.
Hai.
Utapaka orange kwa green.
Kwani Kenya vyama si unahama leo na kesho huko kwa ingine.
Si umesema kwa UDA, SG.
Bai niko UDA sasa.
Unataka kwenda ODM sasa?
Lakini ikiona baba anaenda, hiyo naona itakuwa pengo kwa opposition na wanataka mtu strong kama mimi.
He?
Siasa.
Asante sana SG.
Thank you very much.
Tutazidi kuengage SG.
Asante.
Asante sana, tuko mbele pamoja.